Historia ya Asmaa aliyepokea hadithi ya Mtume kwamba Mtume amesema nguo ikipatwa na damu ya hedhi ikwanguliwe, isuguliwe kwa maji, ioshwe kwa maji, kisha mtu anaweza akasalia. Sasa Asmaa binti Abi Bakar ni mama wa Abdullahi bin Zubair. Aslamat bimakkata qadiman, alisilimu katika mji wa Makka muda mrefu, zamani mno. Wabayati nabiya sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni katika watu ambao wamemfanyia bai'a, wamempa ahadi ya taa Mtume kwamba, na katika suratul Al-Mumtahina Allah ameeleza maneno ambayo wanawake walikuwa wakiyasema katika bai'a: ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Wakikujia wanawake wakakuahidi hawatamshirikisha Allah, hawatazini, hawataua, hawataiba, hawataleta uzushi kati ya mikono yao na miguu yao, yani hawatawachomekea wanaume watoto, hawatakuasi katika wema, wakubalie na waombee msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Asmaa binti Abi Bakar ni katika wanawake ambao wamefanya bai'a hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya akbaru min Aishata bi ashri sinina, Asmaa ni mkubwa akimzidi mama Aisha kwa miaka 10. Ni ndugu wa baba mmoja, wote baba yao ni Abu Bakar as-Siddiq, na Asmaa ni mkubwa kuliko Aisha. Asmaa wa matat bi Makka, amekufa katika mji wa Makka baada an qutila ibnuha, baada ya kuuawa mwanawe bi aqalla min shahrin, yani baada ya kuuawa Abdullah ibn Zubair chini ya mwezi mmoja, Asmaa ambaye ni mama yake Abdullahi naye akawa amekufa. Walaha min al-umri mi'atu sana, amekufa akiwa na miaka 100, ni katika mwaka wa 73. Walam tasqut laha sinnun, wakati anakufa akiwa na umri wa miaka 100 hakuna jino lililoanguka, alikuwa na meno yake kamil. Wala taghayyara laha aqlun, na wala akili haikumbadilikia kutokana na uzee wa kufikisha miaka 100. Alikuwa na akili zake timamu na alikuwa na meno yake kamil. Allah alimuhifadhi katika viungo vyake na akili yake, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa kanat qad amiyat, lakini alikuwa amepatwa na upofu, anasema wasomi wa history. Hii ni historia fupi ya Asmaa katika Subulu Salam, na mimi niongezee kitu kimoja, hasa hasa katika masala ya hijabu kwa kina mama. Asmaa anasema, na athari yake imepokewa na Al-Hakim na imesahihishwa na Al-Imamu Dhahabi na Sheikh Albani, na Albani ameitaja katika Jilbabul Mar'ati Almuslima. Asmaa anasema kunna nughatti wujuhana min arrijal, tulikuwa tunafunika nyuso zetu kama kuna wanaume mbele. Kwa hiyo kuvaa niqab, kustiri mwanamke uso wake ni katika manhaj, katika utaratibu wa wanawake wema waliopita, na wanawake wa sasa wanatakiwa wawaige hao wanawake wema waliopita. Tukiangalia uchambuzi wa lugha kidogo kwa katika hadithi yetu, pale Mtume aliposema tahutuhu, kwa maana takushuruhu wa tahukuhu wa tanhatuhu, aikwangue ile damu, aikwangue kama imeganda. Ni sharhu ya Muslim ya Imam Nawawi ya Sahih Muslim. Takurusuhu kwa maana tadluku ma'adami bi atrafi al-asabi'i, kwa kutumia ncha ya vidole asugue ile damu, liyatahallala bidhalika wa yakhruju ma tasharrabahu thawbu, ili kile ambacho kime sehemu ambayo yani nguo imekunywa katika kiasi cha damu iwe imetoka. Na hii ni kwa mujibu wa Fathul Bari. Huu wote ni umadhubuti na hatua thabiti katika kuitoharisha damu ya hedhi, kuhakikisha nguo inakuwa ni tahir safi. Tandhuhu kwa maana taghsiluhu, afue ile nguo, Al-Imamu Al-Khattabi amesema hivyo na maneno yake utayakuta katika Fathul Bari. Kubwa zaidi, hadithi hiyo inatufunza nini? Ibn Hajar al-Asqalani anasema, na hapa tupo katika fiqhi ya hadithi, mafunzo ya kisheria toka katika hiyo hadithi. Ibn Hajar anasema fi hadha alhadithi dalilun ala anna an-najasati innama tuzalu bilma'i duna ghairihi min almaiati. Imamu Khattabi anasema hii hadithi ni dalili ya kwamba najisi zinaondolewa kwa maji, sio vitu vingine katika vimiminikwa. Na huu ni mjadala mrefu ambao bado hatujauelezea kwa kina, bado tunaendelea na huu mlango, na huenda katika darsa zifuatazo insha Allah tukazungumza kwa mapana. Lakini tuliashiria nyuma kwamba kuna wanawachuoni wengi wanasema najisi lazima ziondolewe kwa maji, na wanawachuoni wengine kama Hanafia wanasema unaweza ukaondoa kwa kitu chochote ambacho kitakuwa na nguvu ya kuondoa. Na tukasema kwamba kuna kauli ya kati na kati ambayo ameitaja al-Imamu Shaukani na Imamu Al-Albani ameikubali kwamba zile najisi ambazo sheria imetamka wazi ziondolewe kwa kutumia kitu fulani, tufanye kama tulivyoshauriwa na sheria. Ama najisi ambazo sheria imetutaka tuziondoe bila kutaja tutumie nini, basi tutumie maji tu, kwa sababu maji ndiyo ambayo yana uhakika wa kuondoa najisi na vitu vingine vina ikhtilafu. Ila akasema pia Shaukani kwamba najisi ambayo tumeambiwa tuondoe kwa kitu kingine kisichokuwa na maji, kisichokuwa maji, tunaweza tukatumia maji tukaiondoa, hamna neno, kwa sababu maji yana nguvu zaidi. Lakini najisi ambayo sheria imetamka waziwazi maji ndiyo ambayo tuyatumie kuondolea najisi hiyo, hatuwezi kutumia kitu kingine. Huu ni mchanganuo wa kati na kati wa al-Imamu Shaukani, kati ya wale ambao wanalazimisha maji peke yake kama anavyosema Al-Khattabi hapa, na wale ambao wanaruhusu kutumia kitu chochote kile. Msimamo wa kati ni kwamba tutumie kile ambacho tumeelekezwa na sheria tukitumie, ila maji yanafaa kuondoa najisi yoyote kutokana na khasia, vitu maalum ambavyo vipo na nguvu ambayo inapatikana katika maji. Sasa Al-Imamu Al-Khattabi anasema hadithi kwa sababu Mtume alisema takrusu bilmai, aliyataja maji moja kwa moja. Kwa hiyo wasomi wengi wanasema hii ni dalili kwamba lazima yatumike maji katika kuondoa najisi. Yaani kwa maana kwamba wewe ukipatwa na najisi ukatumia labda vitu vingine visivyokuwa maji ukaiondoa ile najisi, bado utakuwa hujaondoka kwa kauli, najisi itakuwa haijaondoka kisheria kwa kauli hiyo ya al-Imamu Al-Khattabi. Anajenga hoja zake, anasema lianna jamia najasati bimathabati dami la farqa bainahu wa bainaha ijma, najisi zote ni kama damu. Kama damu ya hedhi mwanamke ameambiwa atumie maji, na zingine ni hivyo hivyo. Anasema wa huwa qaulul jamhur, kauli ya kwamba kwenye kuondoa najisi lazima kutumia maji ndiyo kauli ya jamhuri, kwa maana yataayanu lmau liizalati najasa, kwamba inalazimika kutumia maji katika kuiondoa najisi. Wa an Abi Hanifata, kutoka kwa Abi Hanifa wa Abi Yusuf na Abi Yusuf. Abu Yusuf ni mmoja kati ya wanafunzi wakubwa wawili wa Abu Hanifa. Kuna Abu Yusuf na kuna Muhammadu Shaibani, Muhammadu ibn Hasan Ash-Shaibani kama sikosei. Kwa hiyo Abu Hanifa na Abu Yusuf wao wanasema yajuzu tathiru najasa bikulli ma'i'in tahir. Abu Hanifa anasema inawezekana kuitoharisha najis kwa chochote ambacho ni kimiminika ambacho kipo tahara. Yaani unaweza ukatumia kama ni uji ukaondolea najisi, kama ni soda, kama ni nini, kimiminikwa chochote unaweza ukatumia kwa sharti chenyewe kiwe ni tahir, sio lazima maji tu. Yaani tukizungumzia maji ni ile wanaita katika fiqh almaul mutlaq, maji ambayo hayajatoka kwenye jina la kwamba ni maji, sio tena maji yamechanganywa na kitu akaitwa mchuzi, akaitwa juisi, akaitwa kadha. Kwa hiyo Abu Hanifa anasema chochote ambacho ni kimiminikwa kinaweza kikatumika katika kuondoa najisi, hakuna ishkali katika hilo. Wa min hujjatihim, maneno bado na yanukuu kutoka katika Fathul Bari ya Ibn Hajar katika babu ghasli dami.
Miongoni mwa hoja za Alhanafia ambao wanasema unaweza kuiondoa najisi kwa chochote ambacho ni kimiminiko ambacho kipo tahara, si lazima maji. Wanasema miongoni mwa hoja zao, Mama Aisha anasema ma kana liihdana illa thawbun wahidun tahidhu fihi. Mama Aisha anaelezea umaskini mkubwa ambao masahaba wengi walikuwa nao. Anasema mmoja wetu ilikuwa hana nguo isipokuwa nguo moja tu ambayo anaitumia katika mzunguko wake wa kina mama. Fa idha asabahu shay'un min damil haidhi, ile nguo ikipatwa na chochote, ikipatwa na kiasi fulani katika damu ya hedhi, qalat biriqiha, mwanamke anafanya hivi, yani kwa maana anachukua mate yake, famasaatuhu bidhufuriha, anasugua ile sehemu ya damu kwa kucha, kwa kutumia mate na kucha. Katika riwaya ya Abi Daudi, ballatuhu, analoesha ile sehemu ya damu kwa kutumia mate, biriqiha, kwa mate yake. Sasa hiyo ni hadithi ya Mama Aisha, Ibn Hajari anaitaja katika Fathul Bari, na hoja ni kwamba wawajhul hujja minhu, namna ya kutengeneza hoja kwa Alhanafia kwamba unaweza ukaiondoa najisi hata usipotumia maji. Hoja ni kwamba annahu law kana riqu la yutahiru lazada najasa, kama yale mate yaliokuwa yanatumika kuondolea damu ya najisi yangekuwa yale mate hayayapi najisi nini nguo tahara, basi najisi ingekuwa inaongezeka. Maana yake najisi ingekuwa inaongezeka. Haya ni maneno mazuri ya Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari akielezea msimamo wa jamhuri na wengine. Kwa hiyo almuhimu, damu ya hedhi ni najis, ama damu zingine kuna ikhtilafu kubwa, lakini ni bora kushika msimamo kama ni najis ili uweze kujiepusha na kukaa mbali nayo. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad, wa jazakumullahu khaira ala husni istimaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي